Sasa Baraka Mwamengo, mgombea wa ubunge jimbo la Kyela, aone mikono yenu wana Kyela kwamba mmemwelewa kwa kweli. Hebu nyosheni mikono wana Kyela, nasema tumeelewa Baraka Mwamengo. Asanteni sana. Basi sasa nimkaribishe kwenu. Kwa hivyo leo atasema kwa ufupi, lakini mtamsikia huko atakapokuja. CCM oye! Baraka Mwamengo oye! Dr. Samia oye! Asante sana, karibu uzungumze na wana Kyela.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, wafunguzi wa kampeni, Dr. Tulia Ackson, rais wa mabunge duniani, sisi wanakyela tukupone fijo gonile fijo. Tuna mambo mengi ya kusema juu yako, lakini itosha kusema tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana kwa ujio wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, mke wangu ambaye pamoja na kuwatumikia wanakyela inawezekana amekosa baadhi ya upendo kutoka kwake, leo nimlete kwenu kwa sababu naye ni mtumishi wenu. Naomba ufike mahali hapa hata useme neno moja tu wanakyela wakusikie. CCM oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kyela oye! Mama Samia! Mama Samia! Nashukuru sana. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini nisipoteze muda sana. Mimi ndiye Mama Basai, maana mmezoea kumuona Basai. Lakini niseme asante kwa hii heshima mliotupa sisi kama familia ya Basai. Asante sana. Ninaamini kabisa tarehe 29 mtaendelea kutupa heshima hii mliotupa. Mtatupa heshima, mtampa heshima kama Baraka Mwamengo, lakini mtaendelea kukipa heshima Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wanakyela, tumesimama hapa ili kuomba kura. Kura hizo tunazoziomba ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Nafahamu ndugu zangu, mnanifahamu vizuri, mimi ndiyo naitwa Mwamengo. Nianze kwanza kwa kuwashukuru sana ndugu zangu ambao leo wako mahali hapa tuligombea nao. Pia naomba nitambue uwepo wao. Kwa hekima yao na busara wamefika mahali hapa ili kuunga juhudi za Chama cha Mapinduzi. Jamani, Chama cha Mapinduzi oye! Naomba kwa haraka haraka pale walipo, najua itifaki itafuata baadaye, lakini pale walipo naomba wapunge mikono. Baada ya hapo watainuliwa baadaye na chama. CCM oye! Nianze kwa kushukuru wanakyela wote kwa upendo mkubwa mliotupa katika kura zile za maoni, na leo tumepata nafasi hii ya kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwashukuru wazazi wangu wa kiroho ambao wamekuwa wakituombea muda wote na wakati wote katika shughuli hii tunaokwenda kuifanya. Niwashukuru wazee wangu wa kimila ambao wako mahali hapa, ambao leo kwa upendo mkubwa wamefika mahali hapa. Ndugu zangu wanakyela, tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi sio kwa kutania. Tunaomba kura za Mama Samia kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema mambo mengi sana. Lakini kabla ya kwenda mambo mengi, tuseme kwa nini tunasema Mama Samia tunamwombea kura. Ndugu zangu, katika jimbo la Kyela hatuwezi kuacha kumpa kura za kishindo Mama Samia kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyafanya. Amefanya mambo mbalimbali ndani ya wilaya ya Kyela. Tukianza upande wa Matema, tuna barabara ambazo mbalimbali zimetengenezwa, lakini ndani ya jimbo letu hatujaachwa mbali.
Tuna skimu ya Makwale ambayo imepewa shilingi bilioni 20.9 kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji ambao unaenda kutatua kero ya umwagiliaji wa mashamba ya kata ya Makwale, kata ya Lusungo na kata ya Ndobo. Kwa nini tusimpe kura Mama Samia? Kwa nini tusikipe kura Chama cha Mapinduzi? Mama Samia anaenda kutatua changamoto ya tatizo la umwagiliaji ndani ya kata hizo. Lakini ndugu zangu, vile vile kuna fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya mradi wa maji wa hapa Ipinda pamoja na muunganiko na Kyela. Ule mradi ukienda kutekelezwa, ule wa Mbambo, utaenda kutatua changamoto zile za miradi hii miwili katika hii miji miwili yetu ya Kyela, na mradi mkubwa unaenda kufanyika kule Ngana, umetengewa fedha nyingi, ambao ukienda kutokea huo mradi tunaenda kutatua kero ya maji eneo la boda lile ambalo Mheshimiwa Spika leo amelisema. Ndugu zangu wana Kyela, tunavyosema tumpe kura Mama Samia tunamaanisha kweli kweli, kwa sababu ni mama shujaa, mama mwenye upendo ambao ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ameandika mambo mengi sana. Lakini kabla ya kusema hayo mambo yaliyomo kwenye ilani hiyo, pia nitambue mama yangu Mama Samia, mpendwa wetu, rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Ametoa kituo cha Kilasilo, ametoa kituo cha Itunge, anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kituo cha Makwale ambacho wana Makwale wako hapa wataona kinaendelea kumaliziwa. CCM oye! Ndugu zangu, mwaka huu wa fedha sasa ambao tunaenda kuuanza sasa hivi, na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yamesema mambo mbalimbali. Mojawapo ni marekebisho ya umeme katika maeneo yale ambao vitongoji vyake havijapata umeme. Tunaenda katika miaka mitano inayokuja, tukikichagua Chama cha Mapinduzi, tunaenda kutekeleza maeneo yale mbalimbali. Kuna mradi unaitwa REA Nyongeza ambao unaenda kujazia maeneo mbalimbali ambayo yapo ndani ya vitongoji vyetu, lakini Chama cha Mapinduzi kinaenda kuleta fedha kwa ajili ya kumalizia miradi hiyo ya maeneo ambayo hayana umeme. Ndugu zangu wana Kyela, kuna baadhi ya maeneo nafahamu yana changamoto ya barabara, naomba niliweke mwishoni, lakini tuendelee. Mama Samia huyu ametoa fedha kwa ajili ya kituo cha afya pale Ipinda, tayari kimekamilika hapa tulipo. Tunafahamu kuna shilingi bilioni 5 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kyela kwenye jengo la mama na mtoto. Tunachoomba sasa hivi kwenye miaka mitano mingine, Mama Samia atuletee fedha kwa ajili ya kumalizia hospitali yetu ya wilaya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na nawahakikishia ndugu zangu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari wanakyela tumeguswa. Tumeguswa kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndani ya huduma za afya ameahidi kujenga vituo vya afya katika kila kata. Kwa naamini ndugu zangu Matema, najua mmetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Wana Matema oye! Wana Matema, ndio maana tunasema tunaomba kura za Mheshimiwa Rais, tunaomba kura za Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kituo cha afya cha Matema kinaenda kujengwa. Naomba utupe kura za Mheshimiwa Rais, utupe kura za mbunge, na umpe kaka yangu Mwamgunda, mgombea wa kiti cha udiwani kutoka kata ya Matema. Tunakuja kata ya Mababu. Kata ya Mababu kuna mambo mengi yamefanyika tayari, mambo mengi yamefanyika pale. Kuna ujenzi wa kituo cha afya pale, kituo zahanati imejengwa pale na ina vifaa tayari viko pale. Naomba ndugu zangu, katika yale matatizo madogo madogo ambayo yataenda kukamilishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumpe ndugu yangu Rashidi pale ili awe diwani wa kata ile, na tukumbuke kumpa kura Mama Samia, tumpe kura Mwamengo kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nafahamu bila kuacha shaka, tukienda upande wa boda, upande wa boda kuna mambo mengi. Tumejengewa boda ya pamoja kwa ajili ya eneo lile, tunafurahi kwa ajili ya lile jambo, lakini tunafahamu kuna changamoto ya maji. Jamani, tuichague CCM ili changamoto ya maji eneo la boda iishe. Lakini tumpe kura diwani wa pale, ndugu yangu Katule kama uko pale, pamoja na ndugu yangu Wanjisi mko pale, naomba muwape kura wale ili waende kutatua kero zile pamoja na Mama Samia, waende kutatua kero zile pamoja na Mwamengo. Tukiunganisha pamoja tunaweza. Nafahamu Wanaitope wameshaanza kujenga kituo cha afya pale, Tayari kiko usawa wa linta. Ndugu zangu, tumpe kura Mwamkonda ili aende kapambane kwenye halmashauri tupate fedha, lakini zaidi apambane kusema hayo mazuri yanayofanyika ili Mama Samia ashushe hela pale kwa ajili ya huduma ya afya. Ndugu zangu, nafahamu madiwani wote wa kata za pale mjini za mamlaka ya mji mdogo. Ndugu zangu wa mamlaka ya mji mdogo, ukienda Bondeni kuna jambo linafanyika, ukienda Bugeni kuna jambo linafanyika, ukienda Kyela mjini kuna jambo linafanyika, ukienda pale Mkuyu kuna jambo linafanyika. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tuna haja, tuna nia na tunajenga vyema kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, twende tukakipe kura Chama cha Mapinduzi ili kukiheshimisha, na baadaye Mheshimiwa Rais na mgombea wetu atuletee fedha ili tuendeleze ile miradi. Ndugu zangu, tunaenda kata ya Ndobo. Kata ya Ndobo kuna mgombea anaitwa Njerekera. Naomba mumpe kura za kishindo ili yale matatizo tayari Ndobo pale kuna zahanati inajengwa ili tuweze kuitanua tujenge kituo cha afya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeshasema, sisi ni kusema tunchui, tayari fedha inakuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa miradi hiyo. Ndugu zangu, kata ya Makwale tayari nimeshasema tuna mradi ya 20.9 bilioni umwagiliaji unaenda kufanyika pale. Tuna uhakika kabisa mashamba yetu ya Makwale na skimu ya Makwale inaenda kufanyika. Tunaenda kufanya mambo ambayo tunaamini kwa Chama cha Mapinduzi kitaenda kutekeleza. Ndugu zangu wa Tenende, kata ya Mwaya, kuna mradi mkubwa pale wa umwagiliaji ambao kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliokabidhiwa juzi na Mama Samia tayari ameshasema kuwa anaenda kuleta pale mradi mkubwa wa umwagiliaji ambao ni skimu ni kubwa na tayari umo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kyela, na waomba tumpe kura za heshima mama huyu ili kuweza kutekeleza hiyo miradi. Ndugu zangu, naomba tumpe kura yule Mwakaruba ili tuweze kutekeleza ile miradi ambayo Mama Samia ametuahidi. Ndugu zangu, tunakuja hapa Ipinda. Ipinda hapa ni kituo kikubwa ambacho tuna marekebisho makubwa ya baadhi ya miradi ya miundombinu. Na waomba ndugu zangu tuchague Chama cha Mapinduzi. Naenda kwenye kilimo. Kwenye kilimo, mama yetu juzi wakati tuko Mbeya pale, mnakumbuka nilisema kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini akasema mgombea ubunge usiseme mengi, hebu achana na tatizo kubwa tunalifahamu. Tatizo hilo ni tatizo la zao la kokoa. Akasema zao la kokoa tunaleta kwenda kuanzisha kiwanda ambacho kitatatua changamoto ya kushuka na kupanda kwa bei bila kukusudia kutoka kwa wakulima. Ndugu zangu wana Kyela, tuipe CCM kura za kishindo ili yote yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi yaende kufanyika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naenda kwenye miundombinu ya barabara. Nafahamu Kyela tuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, juzi wakati naongea mbele ya Mheshimiwa Rais nililia juu ya kipande chetu cha lami kutoka Ibanda kwenda mpaka Itungi Poti. Mheshimiwa Rais na kwenye ilani amesema kuwa ile barabara imo, kwa tunaenda kutengeneza kwenye ule mradi mkubwa wa kutoka Ibanda mpaka Itungi Poti na Kiwira Poti kilomita 32. Tayari mkandarasi amepatikana, wapo kwenye upembuzi wa kumkagua yule mkandarasi. Kuna kitu wanaita due diligence, ndio wanamkagua ili tusije tukarudia makosa yale tuliyofanya awali ya kumpa mtu ambaye hana sifa za kwenda kutatua changamoto ya ile barabara. Ndugu zangu, tutiki kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu lile changamoto inaenda kutatuliwa kulingana na hali ambayo Mheshimiwa Rais ameiandika kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunafahamu bila kuacha shaka, nafahamu kuwa kuna changamoto ya fidia ya bilioni 2.7 ambazo kwenye ule mradi wanatakiwa wenzetu walipe ili kuweza kuupisha ule mradi. Wana Kajunjumele mpo? Wana Kyela mjini mpo? Tuipe kura Chama cha Mapinduzi ili zile fidia ziweze kulipwa. Ni 2.5 bilioni ambazo tayari Mheshimiwa Rais kwenye ilani yake ameshaandika kuwa anaenda kutekeleza bila kuacha shaka. Ndugu zangu, kuna fidia ya baadhi ya maeneo pale ambayo tumeombea kama kipaumbele. Kuna baadhi ya maeneo pale yamepita kwenye makaburi upande ule wa Kajunjumele, tayari swala hilo andiko lake limewasilishwa. Tunaamini kuwa tukiichagua CCM inaenda kukamilisha kulipa hiyo fidia. Wana Kyela oye! Ndugu zangu, tunafahamu kuwa tayari kuna baadhi ya miradi ambayo inaendelea lakini bado haijakamilika. Tuna ujenzi wa barabara za lami Kyela mjini, Tuamini na ndani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetamka wazi kwa kuna miradi ya barabara za lami Kyela pale zinaenda kujengwa. Kwa hiyo tuamini kuwa Chama cha Mapinduzi tukiendelea kukiamini, zile barabara za lami zinaenda kujengwa. Lakini juu ya hilo tena tumeahidiwa taa za barabarani pale Kyela mjini. Tuamini tukikichagua Chama cha Mapinduzi, zile barabara za lami zinaenda kutengenezwa na taa zile tulizoahidiwa ndani ya kuwekwa ndani ya mji wetu wa Kyela unaenda kutekelezwa. Ndugu zangu wana Kyela, tumpe nini huyu mama? Tumpe kura za kishindo tarehe 29 ili kuonekana kuwa sisi wana Kyela tuko pamoja. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Niendelee kusema ndugu zangu, kuna barabara nafahamu za Itungi mpaka Itungi Lodge, kuna barabara za kutoka kuzunguka kutoka Keifo kuzunguka pale Kyela Resort, kuna barabara pale zimeombewa kiwango cha lami. Tuombe ndugu zangu, tuwaombe sana tukichague Chama cha Mapinduzi ili kiweze kufanyika hayo mambo, tuendelee kufanya kwa juhudi zote ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa. Lakini ndugu zangu, tunafahamu wana Kyela tuna changamoto kubwa ya miradi mbalimbali ambayo imeenda kufanyika pale mjini. Tuna miradi ya barabara ambayo ni barabara za vumbi. Ndugu zangu wana Kyela, mnafahamu mimi ni mwanenu Basai, kuna baadhi ya vitu tutavisema tutakapokuwa kwenye kata. CCM oye! Kuna barabara zile ndogo ndogo, ne mwanenu mumenye ni yule yule Basai na sitabadilika. Naomba tukipe Chama cha Mapinduzi kura za ndio tarehe 29 bila kukosea. Wote kwa pamoja tukishirikiana tutapata maendeleo ndani ya wilaya ya Kyela. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Kyela, tupende kushirikiana. Tukipenda kushirikiana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeendelea kuonyesha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tayari kimeahidi mambo mengi sana kwenye ilani. Nikisema ilani hapa akubakabisha mpaka mkukatala. Ina mambo mengi imeahidi kwa kila kata. Kuna mambo mengi ambayo yanaenda kufanyika kwa kila eneo. Kuna mambo mengi yanaenda kufanyika kwa kila kitongoji. Naomba ndugu zangu wale madiwani wote wa ndani ya wilaya ya Kyela, naomba tusimame. CCM oye! Ndugu zangu, diwani wa Ipinda yuko hapa. Vijana oye! Mimi huyu ni mdogo wangu, yeye ni mkandarasi na mimi mmenipa ni mkandarasi. Sasa Ipinda inaenda kunoga. CCM oye! Karibu sana.
Zangu wana Kyela, ndugu zangu wana Ipinda, kwa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa nasimama mbele yenu kuomba kura za heshima kwa Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za heshima kwa mbunge wetu Baraka Ulimboka Mwamengo, kura za heshima kwa madiwani wote wa wilaya ya Kyela. Nashukuruni sana.
CCM oye! Katika mchakato huu tulikuwa wagombea 17 tuliochukua fomu. Naomba katika uwakilishi nimkaribishe ndugu yangu, mdogo wangu, kijana wangu Godlove katika uwakilishi wa wale 17. Kijana mwenzenu, karibu sana.
CCM oye! Oktoba tunatiki, si ndio? Nadhani watu wengi mnanifahamu, nimekuja hapa mbele yenu na nadhani niliahidi kwamba yoyote atakayepita kupitia CCM nitamuunga mkono, si ndio? Na leo tuko na Mwamengo, si ndio? Naomba tiki zote apewe Mwamengo, apewe mama yangu Samia, si ndio? Tunaelewana sijui? CCM oye! Haya, asanteni.